Kelvin Kimathi, mwanahabari na mtangazaji wa taarifa na vipindi vya michezo, sasa ni rasmi amejiunga na shirika la habari la BBC takriban mwezi moja baada yake kutangaza kuondoka kwenye kituo cha runinga cha K24 cha Media Max. Kimathi alikuwa akifanya kipindi cha michezo cha Jungu la Spoti saa 7:30 mchana kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, akishirikiana na mtangazaji mwenza mahiri Abuller Ahmed. Kimathi pia alikuwa miongoni mwa watangazaji waliofanikisha vipindi pendwa vya michezo kila wikendi, vipindi kama vile EPL Maskani, La Liga Santima na Serie A ya Italia. Kimathi alijipatia umaarufu miongoni mwa wapenzi wa michezo kwa uchambuzi wa kina kabisa, hususan kwenye uchambuzi wa tetesi au fununu za uhamisho wa wachezaji Ulaya.
Tuangazie fununu za uhamisho, nani anaelekea wapi, na ni kwamba Chelsea imefanya makubaliano ya kibinafsi na mchezaji wa Brighton Moises Caicedo kujiunga na timu hiyo. Kumbuka kwamba Brighton inadai pauni milioni 80 ili kumwachilia Moises Caicedo kujiunga na Chelsea, lakini inasemekana kwamba tayari maslahi yake yameshughulikiwa na Chelsea na amekubali kujiunga na timu hiyo ya Chelsea. Tunasubiri sasa timu zote mbili zikamilishe uhamisho wake. Na kwingineko ni kwamba timu ya West Ham imekataa ofa ya Manchester City kumsajili Declan Rice. Kumbuka kwamba Manchester City walikuwa wametoa ofa ya pauni milioni 80 na add-on za milioni 10, pauni milioni 10, lakini inasemekana kwamba West Ham wameikataa na wanadai pauni milioni 100 ili kumwachilia Declan Rice, huku ikisemekana kwamba Arsenal pia wanajiandaa kutoa ofa nyingine tena kwa West Ham kumsajili Declan Rice. Spurs inajiandaa kutoa ofa ya pauni milioni 40 ili kumsajili mchezaji wa Leicester City James Maddison, lakini inasemekana kwamba The Foxes wanadai pauni milioni 60 ili kumwachilia nyota huyo wa timu ya taifa ya Uingereza ambaye ana umri wa miaka 26. Na kwingineko ni kwamba uamuzi wa Napoli kukataa ofa ya PSG ya euro milioni 100 kumsajili Victor Osimhen huenda ikaanzisha mazungumzo na klabu zingine ambazo zinamuinda Victor Osimhen, ikiwemo klabu ya Liverpool, Manchester United na Newcastle. Zote zinajiandaa kutoa bids ili kumsajili mshambuliaji huyu wa timu ya taifa ya Super Eagles kwa maana Nigeria, ambaye ana umri wa miaka 24. Mshambuliaji wa Tottenham Hotspur Harry Kane huenda akajiunga na Bayern Munich. Bayern Munich wanaongoza hivi sasa katika mbio za kumsajili mshambuliaji huyu ambaye ana umri wa miaka 29, huku ikisemekana kwamba Harry Kane anatamani na anataka sana kuondoka Spurs kujiunga na timu hiyo ya Bundesliga. Na timu ya Newcastle imeanza mazungumzo mazuri kumsajili mchezaji wa Southampton ambaye ana umri wa miaka 20 ambaye ni beki Tino Livramento. Kumbuka kwamba Tino Livramento atakuwa anauzwa kwa pauni milioni 15 na Newcastle inaendelea na mazungumzo katika awamu za mwisho mwisho za kudhibitisha kuhakikisha usajili wa mchezaji huyo. Kando na hilo na ni kwamba Manchester United inataka kuachilia Jadon Sancho na Harry Maguire ambao wapo miongoni mwa wale wachezaji 10 au 13 ambao Manchester City ipo tayari kabisa kuachilia katika dirisha hili la uhamisho la majira ya kiangazi, kwa maana summer transfer window.
Kelvin Kimathi aliwahi kufanya kazi pia na vituo vya runinga vya Switch na KTN. Sasa huyu hapa Kelvin Kimathi akionekana live kwa mara ya kwanza BBC ndani ya BBC Swahili na BBC Focus on Africa. Mimi ni Ronald Terer.
Kwa miaka ya hivi karibuni, wachezaji wazao wa Afrika na wale ambao wana asili ya Kiafrika wamekuwa wakifanya vyema katika ligi hiyo. Na sasa ili kuelewa kipi cha kutarajia kutoka kwa wachezaji hawa msimu huu, nimezungumza na mwandishi wa michezo Kelvin Kimathi.
Mengi makubwa kutarajiwa, kubwa zaidi ikiwa ni ushindani mkali, na tayari tulishuhudia ushindani mkubwa sana katika mechi ya kwanza ya kufungua msimu wa mwaka 2023-24 ambayo ilipigwa usiku wa kuamkia leo kati ya mabingwa tetezi Denver Nuggets na Los Angeles Lakers ya LeBron James, huku Nikola Jokic nyota wa Nuggets akiendeleza msururu wa matokeo mazuri walipoachia msimu uliopita na kuonesha ari yao mapema ya kutetea ubingwa wa NBA. Lakini kumbuka kwamba pia huu ndio msimu wa 21 wa LeBron James kama mchezaji katika ligi ya NBA, na hiyo jana alifunga zaidi ya alama 20 akiendelea kuonesha uwezo wake na kuwa hatakuwa anastaafu wakati wowote ulio hivi karibuni. Ni msimu ambao utakuwa na ushindani mkubwa, lakini kubwa zaidi kwetu Afrika tunatarajia kuona nyota ambao wana asili ya Kiafrika waking'aa na kushamiri kufanya vyema zaidi, hasa ukikumbuka kwamba msimu uliopita mchezaji bora wa NBA MVP alikuwa Joel Embiid wa Cameroon ambaye anaitumikia timu ya Philadelphia 76ers.
Umeongelea hapo jinsi wachezaji wa Afrika wanatarajia kung'ara katika msimu huu. Ukiangalia idadi ya wachezaji wa Afrika wa misimu iliyopita na sasa imeongezeka.
Idadi ya wachezaji wenye asili ya Kiafrika wameongezeka na kufikia sasa msimu huu kuna karibia kati ya wachezaji 40 hadi kufikia 50 ambao wamezaliwa ni wazao wa hapa barani Afrika au wana mzazi mmoja ambaye amezaliwa kutoka hapa barani Afrika. Hii inaonyesha kuwa idadi ya wachezaji wa mpira wa kikapu ambao wamefikia viwango vya NBA hapa barani Afrika inaendelea kuongezeka, lakini bado tunasubiri tuone iwapo kutoka hapa Afrika Mashariki tutakuwa tunampata mchezaji ambaye labda atakuwa anaingia NBA siku za hivi karibuni. Lakini kumbuka kwamba kuna mchezaji mmoja ambaye amewahi cheza NBA kutoka Tanzania, anaitwa Hasheem Thabeet, iwapo sijakosea.
Huu mchezo wa kikapu umeshika kasi sana Marekani. Unalinganishaje hali ya mchezo huu huko Marekani na hapa kwetu barani Afrika?
Ukweli ni kwamba kazi ipo, kibarua kipo, ni kibarua kikubwa, maanake viwango huwezi kweli kabisa huwezi linganisha viwango vya mpira wa kikapu hapa barani Afrika na Marekani. Kule Marekani ndiko chimbuko la mpira wa kikapu, ndo manake viwango vyao vipo juu zaidi. Lakini ukiangalia karibia miaka karne moja iliyopita, viwango vya mchezo wa mpira wa kikapu hapa barani Afrika vimeinuka, na kile ambacho kimechangia ni wale wachezaji wa Afrika ambao wameweza kuonesha uweledi wao katika ligi ya
Kimathi, who joins us here in studio. Kelvin, yes. Thanks for your time. An exciting time, I can imagine. Let's start by looking at some of those African players to watch out for. Victor Wembanyama plays for France, African roots. Why is he of interest?
Is of interest because first he was selected as the top overall pick of the 2023 NBA draft, and apart from all the hype around it, what really makes him African is his father, Felix Wembanyama, who competed in the track and field for the Democratic Republic of Congo in the long jump, high jump, and also the triple jump. And Victor said several times that it was his father, Felix Wembanyama, who taught him how to sprint and also jump the hoops, two key essentials for the game of basketball.
Okay. Well, the bigger picture, obviously, is that the NBA seems to be really shooting for growth on the African continent.
Yeah.
How are they doing this, and is the strategy bearing fruit?
Definitely, the strategy is bearing fruit. You look at some of the projects that NBA have invested in on the continent, the Basketball Africa League. Some of the players that have come through the program participated, represented their nations in this year's World Cup. And also talking about the current structure of the NBA, according to the Deputy Commissioner Mark Tatum, nearly 40 to 50 players are African or have one parent from Africa. That means 10% of the league, the NBA, has an African connection.